Sasa sisikilize subira za watu waovu. Sasa la kwanza, subira ya watu waovu, wanasubiri neema za Mwenyezi Mungu wazifanyie ufisadi. Hawana chengine, wamekaa kitako, wanasubiri neema za Mwenyezi Mungu wazifanyie ufisadi. Ikiwa uhai wake mtu au afya yake au jambo lolote atakaloliona kwamba hili ni neema Mwenyezi Mungu ameneemesha, yeye afanye ufisadi. Hatuzioni neema mbalimbali. Kuna watu waliopewa nguvu, neema za nguvu wanatumia kwa njia ambazo hazifai. Kuna wengine wamepewa neema mbalimbali, wameneemeshwa mali, wameneemeshwa pesa, wameneemeshwa watoto, neema wameneemeshwa pengine mambo mbalimbali wameneemeshwa, lakini je, wanazitumia vizuri neema hizo? Zile walizonazo wanazifanyia ufisadi na wanangoja nyingine, wanasema Mungu anipe umri mrefu, ukichelewa kufa utayaona mengi. Ukimtizama mtu ana mvi kichwani au ameshafikia umri wa miaka 40, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote ambaye amefikia umri wa miaka 40, kheri yake imekuwa ndogo kuliko shari, basi ajiandae na moto. Leo mtu anasema ukikawia kufa utayaona mengi, hususan tena oho, kwa vile nazungumza na kina mama kidogo siwezi nikakuachieni tu mkajibwaga bwa, msijielewe wenyewe ni akina nani. Ndio lengo la kuja kuzungumziana, hususan tena we mwana mama, ujana wake kautumia vibaya na uzee anakwenda nao vibaya. Inafika muda mpaka sasa hivi orodha kubwa, wanawake wengi wakati wa kufanya ibada ya swala wanaonekana wanakaa kitako na kunyosha miguu, hawawezi kusimama, wana ganzi. Na kweli hana ganzi za miguu tu, ana ganzi mpaka za moyo. Na hawa ndio wana maneno, ukikawia kufa utayaona mengi, na ukikawia kufa vile vile utatenda mengi. Ukikawia kufa utayatenda mengi, pengine Mungu hayakubali. Na si wanawake tu, wanaume wapo vile vile, wanaume wapo, wao wanatumia neema za Mwenyezi Mungu kwa vibaya. Utamkuta mtu jinsi anavyozitumia neema za Mwenyezi Mungu, utasema kwamba huyu anafanya ufisadi. Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, msifanye ufisadi katika hii ardhi baada kwamba hii ardhi tayari tumeshaitengeneza bwana, ishapambwa, sheria zake zipo, taratibu zake watu wafate, dini imeshaekwa ipo. Waduhu khawfan wa tamaa, muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa mnamuogopa kwa kumnyenyekea kabisa, na huku mkiwa mnategemeo kwamba uko msamaha tutasamehewa, na iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa mazuri. Sasa tuangalie hawa wanaofanya ufisadi kwenye ardhi, wakiambiwa wanafanya ufisadi wanakubali, wanasubiri neema za Mwenyezi Mungu wazifanyie ufisadi. Hii ndio subira moja kati ya subira za watu waovu. Anauliza, nimealikwa harusi, na Mungu anijalie niwe hai siku hiyo. Anaanza kujinoa, yani anajinoa hata hiyo harusi bado. Na watu wanasema sasa harusi lazima tumpate fulani, na pengine ndo wanamuita Pashu au sijui wengine wanamuita Shambenga. Lazima tumpate yule bwana. Ukitaka kustarehe harusi yako umwite yule. Kwa hiyo hiyo harusi ataifanya vizuri na utamuona wewe makeke yake na macheche anavyoyafanya. Halafu hana haya vo. Wanamjua wenyewe kwamba hana haya. Hana haya, anaweza akavua nguo mbele za wanaume. Mbele za wanaume bwana akavua nguo. Manake ni mtu wa kumwaga razi yule. Anaitwa na mwagarazi.
Mpaka inafika pahala wale waimbaji wanasema ngoma bila kulewa utaicheza vipi? Maana mcheza ngoma yoyote inakuwa kalewa, si lazima alewe pombe. Anakuwa analewa mpaka fahamu ana. Wewe unafanya mchezo, mwanamke wa Kiislamu kusimama mbele ya wanaume akakatika viuno, kama hakulewa akafanya nini? Hajui kama pana mkwewe, hajui pana bwana nani, hajui yale mambo ya kuyamwaga ndani anakwenda kuyamwaga hadharani. Ala, kumbe ndo anavyocheza mwanamke yule, nilikuwa sijamuona mimi. Kumbe ulikuwa unacheza ndani ndani, leo unakuja kucheza nje nje hadharani. Na mume anasema mke wangu kasifiwa, unajua kucheza shughulini. We hujui ni sawasawa na kwamba mwanamke unapocheza kwenye ngoma umemchukua mumeo, mnacheza wote mbele za watu, hujui hiyo? Ni sawa sawa na kwamba umemchukua mumeo mnacheza wote. Na mwanamme vile vile anapocheza ngoma ajue kamchukua mkeo, wanacheza wote, hata kama kamchukua mwanamke mwingine, lakini ajihisi kwamba do, kumbe sasa naitoa aibu ya mke wangu, kwa sababu sisi tunacheza eti, lakini ngoma ya halali, si ndio?